Taasisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni taasisi ya muungano ina apply sehemu zote mbili za muungano, Tanzania bara na Zanzibar. Lakini tume inaundwa, nasema kwamba tume inaundwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna wengine ambao wasiozidi watano. Kwa hiyo sote tunakuwa ni saba ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupokea mapendekezo kutoka kamati ya uteuzi. Kamati ya uteuzi ipo ambayo inaundwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi na naibu mwanasheria mkuu ndio katibu wa kamati hii ya uteuzi, ambao ndio wanapendekeza kwa Mheshimiwa Rais majina ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais anateua kutokana na majina hayo. Ndio mfumo ambao sasa hivi kwenye tume yetu huru ya uchaguzi imechukua kama hivyo, lakini tu ni kwamba tume kwenye kamati ile ya usaili inaundwa na Jaji Mkuu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, ndio ambao wanaunda kamati ya uteuzi katika hii tume huru ya uchaguzi. Sasa hivi tume hii inatakiwa ichunguze kila kitu, lakini kama swala liko mahakamani tume haichunguzi. Lakini vile vile haichunguzi mahusiano ya kimataifa kati ya Tanzania na nchi nyingine na serikali ya nchi nyingine. Lakini vile vile tume haichunguzi ile msamaha wa rais. Rais ana uwezo kutoa msamaha. Kwa hiyo tume haichunguzi swala lile ambalo linahusiana na msamaha wa rais. Lakini aliwakia tume tunapokea malalamiko kutoka kwa mtu yoyote, awe ni mwananchi wa kawaida, awe ni kiongozi, awe ni NGO, iwe ni NGO, iwe ni tume inapokea malalamiko kutoka kwa watu wao katika namna tofauti. Vipeperushi mtapatiwa, mtaona. Sasa nimesema hapa tume ina majukumu ya kutoa elimu, kupokea malalamiko, kuimarisha hifadhi haki za binadamu nchini mwake. Katika jukumu letu la kuimarisha uhifadhi wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora na kutoa elimu, tumeona tufanye mikutano, tutoe mafunzo kwa viongozi, nyinyi viongozi wa vijiji, watendaji wa vijiji na wa kata. Na kwa nini tumechagua nyinyi? Tumeona kwamba nyinyi mko karibu na wananchi. Kwa hiyo elimu ikifika kwenu nyinyi basi ni rahisi kufika kwa wananchi.
Haki za binadamu ni stahili za msingi ambazo binadamu anazo kwa sababu tu yeye kazaliwa ni binadamu. Stahili za msingi ambazo binadamu anakuwa nazo kwa sababu kazaliwa ni binadamu na wala si mnyama. Sasa kama binadamu unapozaliwa, ili uishi unahitaji nini? Uhai. Kwa hiyo haki ya kuishi ndo haki ambayo tumekuwa tukiona inatajwa na watu wengi. Hata nikiwauliza ni haki gani mnaifahamu hapa, wote wamesema haki ya kuishi, si ndio? Hiyo ni stahili ya msingi. Tuko pamoja? Haki ya kupata malazi bora na chakula, hiyo ni haki ya msingi ambayo unaipata kama mwanadamu kwa kuzaliwa nayo. Haki ya kushiriki kwenye jumuiya, kuunda jumuiya. Kwa mfano, mnataka kujisemea semea mambo yenu ya kiwatendaji, utendaji, watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, mnaamua kuwa na kitu chenu ambacho mtakuwa mnaelezea mambo yenu yenu, hiyo ni haki yenu, sawa. Lakini haki ya kuabudu, uhuru wa kutoa maoni, kutembea kwa uhuru, kutobaguliwa, hizo zote ni haki za msingi. Na haki hizi haziangalii rangi, kabila, wala urefu wala ufupi. Mnapeleka hiyo notion ya haki za msingi na stahili za msingi. Sasa wakati unazitambua haki hizo, pia wakati unasimamia amani na usalama wa eneo lako, ukumbuke pia kuna hizo haki, ni sehemu ya kukuongoza wakati unasimamia lile jukumu lako la msingi. Lakini haki ya kutoteswa, haki ya kutoteswa. Mnakamata wahalifu, mna mahabusu, lakini mfanyakazi kwa mfanyakazi, mkubwa kwa mdogo, Mwananchi na mtendaji. Tunawekewa msisitizo kwamba kuteswa ni ukiukwaji wa haki ya msingi ya binadamu, na pale mtu anayestahili kuteswa au kupewa adhabu ya namna ile atapewa kwa mfumo ambao umewekwa kisheria. Kuheshimu sheria ni wajibu wakati unatekeleza zile haki. Haki ya kumiliki mali. Mnakumbana sana na malalamiko mengi ya wananchi kuhusu umiliki wa mali. Mnatatua migogoro mingi inayohusiana na umiliki wa mali, migongano ya kifamilia, urithi na kadhalika. Lakini ukitambua kuwa utaendesha vizuri kihaki, na maana anayetakiwa kumiliki mali atamiliki, ambaye alikuwa anataka kuleta dhuluma atakaa pembeni. Hiyo ndio haki, ndio stahili za msingi ambazo inabidi zikuongoze kwenye majukumu yako. Lakini haki hizi pia sio kwamba zipo tu, zimetengenezewa pia ili ziweze kutambuliwa kisheria, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 na 24. Jifanye tu kila ukifika ofisini soma ile eneo. Kila ukifika ofisini jikumbushe tu kila siku, utazikuta hizi haki za msingi zote zimeainishwa pale. Haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sisi haturuhusiwi kupiga kura, haturuhusiwi kutoa maoni juu ya kuchagua viongozi. Tunaenda serikali za mitaa sasa hivi uchaguzi. Na hapo sasa ndo watendaji wa kijiji na kata ambako huwa kunakuwa na heka heka, migongano mingi kati yenu na wagombea, kati yenu na wananchi, fukuto lile. Kwa hiyo ukisoma ile ibara ya 12 na ibara ya 24 itakuongoza vizuri katika kwanza katika maamuzi yako, lakini katika kutekeleza shughuli zako.
Neno kiongozi, wadau wanasema K maana yake kubali ushauri, kubali ushauri. I, ielewe hali ya mahali ulipo, uko Sikonge, uko Kinondoni au uko Uyui. O anasema ondoa upendeleo na uonevu. N, nena kauli thabiti. Na G, gawa madaraka. O, ondoa upendeleo na uonevu. N, nena kauli thabiti. G, gawa madaraka kwa unaowaongoza. O, onyesha mfano kwa vitendo, sio tu kwa nadharia unaelekeza tu. Na Z, zuia migogoro kazini, katika eneo lako la utendaji, sio chanzo cha migogoro. I, inua kiwango cha utendaji wako. Ndugu watendaji, nitaongelea tu misingi ya utawala bora ambayo hiyo ndio inayotuongoza katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Uwazi ni maana yake ni kufanya shughuli zako za kiutendaji kwa uwazi, watu wakuone, watu wajue unafanya nini. Sio kila kitu unafanya wewe kwenye kompyuta yako au kwenye meza yako, kwenye drawer zako unafanya wewe unavyo, lakini wananchi wajue kwamba unaongoza na unafanya kazi kwa namna gani. Kutenda kazi shughuli za umma bila usiri, bila kificho, wananchi wajue. Lakini pia wananchi wajue mapato na matumizi ya serikali ya kijiji. Lakini kwa hiyo swala la uwazi ni muhimu sana kwa sababu wananchi wanajua kwamba kazi zako unatimiza kwa mujibu wa sheria na kanuni. Ametaja ndugu yangu hapa swala la uwajibikaji. Mtendaji au wa kata au wa kijiji anatakiwa awajibike, afanye kazi kwa kuwajibika kadiri ya mwongozo unavyoelekeza. Timiza majukumu yako, fanya kila kazi unayoona, sio kwamba unaangalia unafanya kazi mpaka siku unasikia deda anakuja kukutembelea au mkuu wa wilaya au DAS na viongozi kama unajituma. Hivi nakumbuka zamani tulikuwa tunasoma, nyie wadogo kidogo sijui, lakini si miaka yetu. Mwalimu kama hayupo, hajaja kwenye somo, tunafanyaje? Ni kelele mwanzo mwisho. Au mwingine unaingia ofisini baada ya kuona mkurugenzi yupo au kiongozi wako wa juu. Kwa hiyo fanya kazi kwa uwajibikaji, kwa sababu hii ndio inaleta ufanisi katika kazi zako za kila siku. Lakini pia kuna swala la utawala wa sheria. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Watu wote ni sawa mbele ya sheria. Lakini kwa hapa Sikonge Dead, Kaimu Dead, tumesikia kwamba kuna changamoto kwa sababu huwezi kuwa na utawala wa sheria au sawa mbele ya sheria wakati mifumo ya vyombo vinavyotoa haki za kisheria iko michache. Tumesikia mahakama ni mbili, vituo vya polisi na mambo kama hayo. Kwa hiyo zingatia sheria kadiri inavyoelekeza. Lakini swala lingine kama ulivyosema ni swala la ushirikishwaji. Usipowashirikisha wananchi katika shughuli za maendeleo, baadaye wanaona kwamba shughuli zote ni za kwako, miradi ya maendeleo ni ya kwako, na pia watakuacha bila ushirikiano. Msingi mwingine ni usawa. Huu ni watu wote wananchi katika eneo lako unaloongoza wanatakiwa wapate fursa sawa kwa wote, wawe wanawake, wawe wanaume, wazee, watu wenye ulemavu na wa makundi yote, kuwe na usawa. Kaimu Dedi, ukija kwenye usawa sasa hapa, kwa mfano nani uongozi hapa tayari hakuna usawa. Lakini nadhani taratibu zinaeleweka, pengine nafasi mtu anaomba, si ndio? Kwa hiyo na sifa na vigezo vinazingatiwa. Kwa hiyo hapa Sikonge tumefurahi sana kwa sababu wanawake wako juu na wamepata sifa hizo. Kwa hiyo kutoa huduma za kwa wananchi bila upendeleo. Lakini pia kuna swala la ufanisi na tija. Kazi zako unazofanya kila siku zinaleta ufanisi, zinaleta tija. Na utapimaje tija na ufanisi katika kazi zako za kila siku? Lazima ulinganishe malengo yako ya kata au ya kijiji mliojipangia, lakini pia na majukumu yako ya kazi. Kama unafanya kazi bila kuzingatia majukumu yako kama ilivyoainishwa katika nafasi yako ya ajira, huwezi kufanya kazi kwa tija na ufanisi. Na pia ni kwamba kazi na utendaji wako ulete manufaa kwa wananchi. Kwa mfano, wananchi kama wanahitaji huduma bora afya, wewe hujafanikisha, maana yake hakuna tija, hakuna ufanisi, ndio? Au labda kwamba kijiji lazima mapato ya kijiji au ya kata yafikie kiasi fulani, lakini hujafikia, mwisho wa siku hakuna nini? Hakuna tija. Juzi nadhani tulisikia Mheshimiwa Rais alikuwa anapokea nini? Gawio, si ndio? Sasa zile gawio bila kama kijiji au kata haijafanya kazi inavyotakiwa isingeweza kupatikana. Lakini swala lingine ni mwitikio. Katika utendaji wako wa kazi, wananchi wanaitikia yale unaowaambia, wanasikiliza, wanakubali, wanatekeleza. Ukiona hawaitikii, ujue kwamba hapo hakuna utawala bora. Pia shughulikia matatizo au migogoro ambayo iko kwenye level yako ya uongozi, ya kijiji, ya kata na kuendelea. Sio kila tatizo linapotokea unapeleka mbele, nenda wewe kituo cha polisi, nenda kwa mkuu wa wilaya, mtamalizana huko mbele. Hapana. Tatua matatizo yaliyopo kwa maridhiano na masikilizano, watu kwa kusikilizana. Swala la mwisho katika misingi ya utawala bora ni swala la uadilifu. Swala la uadilifu. Hili linamtaka mtendaji au kiongozi yote kuwa mwadilifu, kutumia rasilimali. Mwenzangu aliongelea habari za maliasili na nini, kutumia rasilimali zilizopo kwa faida ya wote. Usipokuwa mwadilifu, sasa yanakuja habari ya rushwa, habari ya ufisadi. Tunatoza faini, lakini matumizi ya ile faini haieleweki, hautukati risiti. Sasa ukinichaji faini ya 5,000 kwa mfano, hujanikatia risiti. Serikali inasemaje? Dai risiti, unaponunua dai risiti, na wewe unauza toa risiti. Sasa sisi kwenye shughuli zetu hatutoi risiti, ile 5,000 mimi itakuwa mimi mfuko wako. Si huo ndio ubadhirifu? Hakuna ubadhirifu mkubwa wala mdogo.
Ni wajibu wetu sisi kama viongozi tutekeleze wajibu wetu kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Kumweka mahabusu mtuhumiwa zaidi ya ule muda uliopangwa ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha sheria. Kumalizana kinyemela pasipokuwa na nani na utaratibu uliofuatwa wa kisheria pia ni kinyemela na ni utaratibu unavunjwa. Pale ambapo kunakuja kuonekana kwamba labda kuna matumizi ya rushwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo tukirudi kwenye maeneo yetu tujaribu kufuata sheria zilizoko na taratibu ambazo zimewekwa.
Kwa majina naitwa Alexander Leopold Mshungi, ni afisa mtendaji wa kata ya Tutuo katika wilaya ya Sikonge. Na mimi ni mnufaika wa mafunzo yaliyotolewa leo na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi naweza nikasema miongoni mwa vitu ambavyo nimeongezewa ni moja, kukumbushwa majukumu yangu kama afisa mtendaji wa kata, lakini pia kukumbushwa ile misingi ya utawala bora, kwa sababu misingi ya utawala bora ndio inatumika kwenye kufanya kazi kwenye utawala wa sheria, lakini kwenye kuwaletea maendeleo na kutenda haki kwenye kutekeleza majukumu yetu ya Kila siku.
Tumejifunza vitu vingi. Kwanza, tume yenyewe watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini imepata kufahamika, na pia sisi kama viongozi ambao tunawahudumia wananchi tumepata kujua ni vitu gani tunavyopaswa kuvizingatia ili kuhakikisha utawala bora unazingatiwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana tume kwa kutufikia, lakini tungeiomba tume kwa kuwa leo imekutana na kata chache, tungeomba kwa wakati mwingine basi wakutane na kata zote 20 ambazo ziko ndani ya wilaya yetu.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.